Kwa hili utafanikiwa.
Mama. Sasa
Utachagua utasimamaliza.
Mama, naomba baba akirudi uzungumze naye, anitafutie hata shule ya kulipia, maana maisha sasa hivi bila elimu ni shida.
Ni kweli. Hasa kwa sasa hivi elimu ina nafasi yake hapa kijijini. Halafu hata hivyo kila siku tunaendekeza hii kazi ya kilimo mpaka lini mwanangu?
Iko kilimo chenyewe cha kisasa kinahitaji elimu.
Unaona eh? Unaona sasa? Afadhali hata enzi zetu sisi kuliko nyie.
Yaani kama juzi mama leo nimeuma kweli. Kupotea nafasi za kuandikia sijui nini. Sijui form 4 na mimi sijamaliza. Basi nafasi nifikiria na mtu. Vipi jamani? Mbona jitesa lakini? Yaani uko tu.
Weka sana. Hivi kwa nini unajiunana unahangaika hivyo mwanangu? Eh? Kasana anasema na wewe mwanangu, kwa nini unahangaika hivyo? Wewe hakuna mtu unaachia hapo ndo kwa nini usimpelekee mpaka ndani? Mwanangu, huu ni muda wako sasa wa kupumzika.
Samahani mama. Leo nimeamka mapema sana. Nikawa nimekaa tu. Ndio nikaona maji yamepungua, nikaamua nipate mama. Lakini sidhani kama kuna
Shida ipo mama. We Malongo! Malongo!
Abe mama.
Hivi wewe ulikuwa wapi mpaka mwenzio anaenda kisimani kuchota maji?
Samahani mama, nilikuwa nafanya usafi na baada ya hapo nikawa naandaa chai.
Usafi masaa yote hayo? Wewe nisikilize tafadhali, usije ukamuua mkwe wangu kabla ya wakati wake, kabla ya saa yake haijafika. Unasikia? Unanisikia? Wewe umeshindwa wajibu wako wa mke. Sasa hata majukumu yako kwa mwanamke katika nyumba inakuwa shida pia. Jamani, wewe mtu gani una roho mbaya usiokuwa hata na huruma? Eh? Huna hata utu hata kidogo. Naomba unisikilize tena, unisikilize kwa makini. Huyu sasa humu ndani ni malkia, kwa sababu amejua kutekeleza wajibu wake wa ndoa. Upo
Sawa mama, nakuahidi nitatekeleza.
unamlilia nani?
Halafu wewe hivi hujafindwa eh? Yaani mkuu wako anaongea, halafu na yeye anaongea.
Sana mwanangu, nataka upumzike sana. Unasikitika nini sasa? Nimekwambia upoke, natoka hapo na ndilia na ndilia, usimfanyie mimi. Sasa mwana nguli yako. Jamani,
Pole yangu. Dada, mbona hivi jamani? Dada, unajua unapolia wewe unanikosesha amani. Na mimi sipendi ulie, nakosa raha kabisa nikikuona unalia. Nakupenda sana dada yangu.
Usijali Kasana.
Dada, naomba unisamehe kwa kusababishia matatizo.
Kasana, usijali, mimi sijaoni baya kwako wala sijaona ubaya wako, sawa?
Hapana dada, mimi ndio chanzo cha wewe kugombezwa na mama hadi wifi naye kakutukana.
Na mimi lengo lako lilikuwa zuri sana, isipokuwa mapokeo yamekuwa nje ya matarajio na kuleta matokeo tofauti. Bahati ni mtoto mdogo sana, anayeamini maziwa anayoweka kwenye uji basi ndio tu inayowekwa kwenye maharage. Kasana, Bahati hanipi shida.
Nashukuru dada, naomba tushikamane kwa kuwa mimi na wewe tunakunywa maji kwenye mtungi mmoja.
Nashukuru pia wewe kuamua kusimama na mimi kwenye mvua na kufungia mwavuli wako ndani.
Sawa dada yangu, lakini usilie tena. Sawa, afu baadaye na zawadi yako.
Kama lete vyombo nije nioshe.
Haya, lakini usilie.
Hakuna mwenye hivi vyombo.
Usikae lafulafu mdogo wangu. Ukiniona sina kazi, unaniambia na kusuka upendeze mwenyewe mwaya eh?
Sawa dada yangu, lakini dada, mimi napendeza naenda wapi mimi? Kama mume tayari ninaye, sasa nitafuta nini shoga yangu?
Wewe vipi? Hata kama utoki, mwanamke kupendeza ni muhimu. Wanaume wanapenda mwanamke avutie muda wote. Sasa wewe endelea kuzubaa hapa, utaletewa mke watatu hapa. Oh.
Usitumbue nafsi yako. Sikuiti wewe, naongea na nafsi yangu. Halafu wifi, mbona usikii jamani? Kila siku tukwambie neno moja tu. Unafahamu huyu ni mchawi, halafu unamwachia kusuke kweli? Hey. Hey. Sasa endelea kukaa hapa, mama akikukuta atachimbika.
Lakini wifi, mbona mnakuwa hivyo? Lakini jamani, ikiwa sisi wenyewe tunapendana.
He? Wifi, hebu zinduka huko. Unapendana na nani? Huyu mchawi atakuua.
Bahati, kwani mimi nimekufanya nini? Lakini nimevumilia, nimechoka.
Kelele, siongee na wewe fezuri mkubwa.
We Bahati, maneno gani hayo unamwambia wifi yako? Unalingana naye huyu?
Nakushangaa sana unavyomtetea. Huyu hafai hata kwa kurumagia.
Wewe Bahati, umeanza tena upuuzi wako eh? Hivi unamsikiliza sana mama wakati mwenzako yake tayari alishamuishia. Wewe hujui kesho yako utakuwa wapi.
Lakini kaka, haya mambo ya kikeo kwa nini unaingilia?
Alafu nikiongea sitaki unijibu. Nitakutwanga makofi sasa hivi. Nadhani unanijua eh? Hebu toka hapa. Wewe hadi nikufumua ndio utashika adabu yako. Toka jamani, toka. Wewe.
Basi dada, usimsikilize huyo mtoto mdogo. Ndiyo dadangu.
Shemeji, nyamaza. Hizi zote ni changamoto tu za maisha. Wala usizijali sana.
Kweli mimi nawapenda sana na wala siwezi nikakuwa sana wewe.
Naumia mimi na moyo, lakini nateseka, najisikia vibaya.
Unajua unaumia, lakini hata mimi pia inaniuma. Nakuomba uvumilie.
Kasana, nyamaza.
Kasana mwanangu, wewe bado binti mdogo sana na kuna vitu vingi wewe huvijui, halafu unavichukulia kawaida tu kwako, na hiyo itakuja kukupa hatari mwanangu kwako. Wewe na Malongo mna uhusiano gani?
Malongo ni dada yangu. Kwa kuwa amenizidi kiumri, pia amenitangulia kwenye ndoa mama.
Hapo ndipo napokosea mwanangu. Paka hata awe mpole namna gani au dhaifu, panya bado hapaswi kucheza naye.
Samahani mama, bado sijaelewa unamaanisha nini.
Ninyi ni mafahali wawili na mnaishi kwenye zizi hili moja. Amani uliyo nayo isikuadae na kukupa kibali moja kwa moja cha kuamini kabisa kama hata rohoni mwake ipo. Usijidanganye mwanangu.
Mama, mbona unasema hivyo? Mimi sioni tofauti yoyote ile kati yetu.
Mimi mwanangu sio ndugu, ni wake wenza. Malongo yule anakuchekea tu ili akupate mwanangu vizuri. Lile ni barafu ambayo liko kwenye jua kali. Pindi mwanangu likiyeyuka lile, maji yake mama ni hatari, hayakwepeki.
Mama, mbona unanitisha? Nimeshaanza kumhofia.
Sikutishi na umwogope hivyo hivyo, ila nakuomba umkalie mbali kabisa.
Sawa mama, nimekuelewa.
Uto. Anabisha hodi nje ni mama. Anakuita anashida na wewe.
Mama,
Anadai anashida na wewe.
usiku wote huu. Mama, njoo basi. Vipi mama, mbona usiku usiku tena?
Nimekufuata wewe.
Kwani kuna tatizo?
Ama kweli kwa mtu asiokuwa mkulima ni vigumu kujua hata mvua za ratarata. Wewe umestarehe kabisa bila kujua hata hali ya mwenzako kule nyumbani ilivyo.
Mama, leo ni zamu ya mke mwenzie. Niliondoka pale akiwa yuko salama kabisa. Kama tatizo labda alipata sasa hivi.
Tena ishia hapo hapo. Hilo neno tena mwanangu sitaki kulisikia. Na ile neno la zamu iwe mwanzo na mwisho. Kuanzia leo utakuwa na haya nyumba ndogo.
Lakini mama, mimi nadhani hatua hiyo bado haijafika.
Shika adabu yako nakwambia, tena usirudie, utaniudhi. Utaniudhi, usibitie machungu mimi. Wewe unanifundisha nini? Hujui yule mama yule pale mwanamke mjamzito anataka kuenziwa. Yule mama anataka umpende, anataka wewe ukae unambembeleza. Wewe haupo huko huko unamuudhi. Ukiweza ukamtia karaha akaja akapata kifafa cha mimba, utafanyaje? Si utakosa mama na maji ya moto wewe?
Kumbe mjamzito akipata tatizo dogo tu anaweza kupelekea madhara makubwa kiasi hicho.
Oh, sasa wewe kalia kuhesabu nyota zinazokuangazia mbinguni ukaacha mwezi unaokumulikia ardhini. Hebu nenda kwa mkeo bwana.
Haya mama.
Nenda, nitamalizana naye huyu. Wewe Malongo.
Malongo, njoo ufunge mlango wako.
Abe mama. Aya mama, nitafunga tu atakaporudi mume wangu.
We mtoto wewe, tuheshimiane. Wewe hujui thamani ya ndoa. Bicho ameenda kulala kwa mkewe. Sasa wewe baki kuwa mlinzi wa nyumba, na hapa hatarudi leo.
Sawa mama, nakuja kufunga.
Unakaa aibu.
Nasiku.
Kuna haja gani ya salamu yako ili hali wewe upendi maendeleo yangu?
Mambo gani hayo unaoniambia? Hata kama nimekukosea ni vizuri salamu ikafuata afu mambo mengine baadaye. Mwenzio ni usiku sawa, kichwa kina mambo mengi mpaka kinaniuma.
Vizuri. Ndio. Ni lazima kichwa chako kisiwe kiko sawa kwa sababu kina mambo mengi. Lazima. Sasa nasema hivi, mke wangu mimi kama atapatwa na matatizo, jua mtagawana maumivu. Litambue hilo.
Jamani, nimefanya nini mimi? Kwa bahati mbaya inanikuta asubuhi yote hii jamani.
Hujui? Aha. Okay. Si hujui? Nini? Hiki ni kitu gani? Ulikuwa unataka kuzipeleka wapi hizi nywele za mke wangu? Ulikuwa unataka kuzipeleka wapi? Aya, chukua. Sasa wewe nenda kamloge. Ukishamaliza kumloga sasa inabaki zamu yangu mimi na kuchinja kwa msumeno. Ndio, na kuchinja kwa msumeno. Unamloga mwanamke wenzako kisa penzi kweli? Kweli? Mbona mimi nagawa mpenzi sawa tu? Mbona natoa haki sawa kwa kila mmoja? Mimi najiziki, nashindwa kununua suruali, navaa msuli mwezi wa 6 sasa. Kwa sababu yenu. Kwa hiyo unataka kumloga mwenzio, mbona mtu hata afikiri hata siku moja kukufanyia mabaya wewe? Sasa nenda kamloge. Na mimi nakuchinja kwa mkono wangu kwa msumeno.
Shemeji, nimekuita. Kuna swala tatu leke sawa kidogo. Shemeji mkubwa ameniambia kuwa anashutumiwa kwa kuchukua nywele zako ili asifanyie ushirikina, kitu ambacho si kweli. Kama utaishi kwa kuwasikiliza mama na Bahati, utapotea. Mengi watakwambia, lakini usipokuwa makini utagombana na mwenzio bure.
Sijui ushirikina mimi. Wala sijawahi kushiriki uchawi kwa njia yoyote ile. Ni kweli na matatizo, lakini siamini kuwa anaweza kuisha kwa kuloga. Hivi nikuloge wewe Kasanda ili iweje? Na hata kama nikikuloga haiwezi kubadili ukweli kuwa mimi ni mgumba. Mimi ni mgumba Kasanda.
Sawa dada, mimi naelewa, wala usilie. Halafu sio vizuri kujikatia tamaa dada yangu. Naamini muda wako ukifika utashika tu ujauzito.
Nashukuru sana shemeji yangu kwa kunielewa. Mungu aendelee kukupa moyo wa imani.
Asante. Sijali dada.
Kasana!
Abe mama.
Sana shemeji yangu. Acha mimi nikaendelea na kazi nyingine. Naona kila kitu tushamaliza sasa.
Wewe huo upuzi wako unaofanya unajisumbua bure. Huna kichwa cha kunitisha. Hao?
Magwiji wa wachawi wameshindwa chuma cha pua. Sasa wewe. Halafu usininie wala usinichulie na uchuro wako huo. Mwanga mkubwa. Utatangulia wewe na utamwacha mwenzio, mwanga mgeni wewe.
Lakini mama, mbona tangu nifike hapa tunaishi vizuri tu, hajanionyesha tofauti yoyote ile. Pia nimekuta utaratibu ni huu, akipika yeye tunakula wote, nikipika mimi pia tunakula wote.
Hapo Kasana mwanangu ndio unapokosea mama. Usiwe mjinga kiasi hicho. Hakuna adui mbaya kama rafiki yako mwenyewe, maana ana nafasi kubwa ya kukuangamiza kwa sababu anajua udhaifu wako mama. Sasa basi, kuanzia leo hii utakuwa unakula chakula ninachopika mimi au wifi yako, na ukitaka kula chakula cha huyo mwanga, shauri yako, utajuta mama.
Kasana, Malongo ni wifi yangu na nimeishi naye kwa muda mrefu, kwa hiyo namjua vizuri tu. Kwa ajili ya usalama wako na kuomba wifi yangu jiepushe naye. Yule si mtu mzuri kabisa kwako, yaani usishirikiane naye kwa njia yoyote ile.
Lakini wifi, mbona mambo unayoniambia Malongo haendani nayo kabisa. Pia tangu nimekuja hapa kanipokea vizuri tu na tunashirikiana naye kwa kila kitu. Hajawahi kunionyesha ubaya wala dalili ya chuki hata siku moja.
Akuoneshe ili akukose, ni lazima akuchekee na wewe mkarimu kwako ili akunase vizuri. Sasa kama wewe hutaki kuniamini, endelea kujipendekeza undugu, halafu uone itakayokuja kukukuta. Na ninakuapia siku utakayokuja kukubali maneno yangu, utakuwa ni wakati upo katika majuto makubwa. Sifa ya kondoo ujinga. Ukiona kwenye kundi la kondoo mmoja akawa ni mzembe kuliko wote, basi tambua yule ndiye mharibifu kupita maelezo. Sasa wewe lagaika kwa sauti yake ya ukarimu na machozi yake, utakuja kuniambia. Siku zote tamu ya chungu ipo kwenye kumeza na sio kuonja. Wewe endelea kupima kwa shingo makali ya ukali.
Mambo wangu. Uko shoga?
Njema shoga yangu. Niende wapi mimi? Umenifika utake tu kunitembelea siku hizi.
La! Mimi nitembelea wewe. Ni sababu tu. Maana kuna siku nilikuja pale kwenu. Kuna mama mkwe wako na wifi yako alinipata jicho hili. Sina hamu. Yaani nilishindwa kukaa kuongeza, nilibidi nilifanye kama napita njia tu. Maana macho yao yaliiba mabaya yote yaliiba mioyoni mwao.
Maskini. Pole sana shoga yangu. Naona mimi sikulijua hili. Hata sijali shoga yangu. Samehe mimi mwanangu.
Hata sijali. Mimi hapa kuja kuchota maji. Ila nilikuwa hapa nakuja huku nikaona nafasi ya kuongea na wewe.
Maana kila siku mimi na tabasamu yako zidi kupotea. Mwili wako pia unadhoofu machoni kwa watu. Nini tatizo ndugu yangu?
Hakuna tatizo, mambo ya kawaida tu.
Tambua kwamba mimi ni rafiki yako na ni mtu mzima, hivyo huwezi kunidanganya. Unavyoongea tu sura yako inajieleza dhahiri kwamba kuna kitu kinatatiza moyo wako.
Ni kweli na tatizo, lakini mama yangu mpenzi wangu alinifunza mambo ya nyumba yangu nisiyatoe nje, na kufanya hivyo nitakuwa nimewatukanisha mbele za watu.
Hilo nayo nasema, lakini unapokuwa na tatizo unapaswa kumshirikisha mtu unayemwamini ili aweze kukushauri au kukusaidia kabisa. Ili aweze kukushauri au kukusaidia kabisa. Mimi ni rafiki yako wa kipekee. Au umepata kushirikiana mambo mengi sana. Mambo hivi naomba uniambie nitakusaidia.
Japokuwa sikupanga kufanya hivyo, ila matatizo yamenizidi nguvu. Sina amani na nyumba yangu. Ni kashfa, masimango, manyanyaso. Sio wifi wala mama mkwe, wote wamebadilika ghafla toka mke mwenzangu ashike ujauzito. Mosi, hilo ndio tatizo linalonyanyasa ndoa yangu. Sina amani kabisa na mume wangu.
Tatizo lako wewe unajisahau sana. Dunia sasa hivi sio ya kuishi mweupe. Ona sasa, mtu amekuja juzi tu kukuta kwenye ndoa yako, leo hii watu wote sasa wako kwenye ndoa yako. Mimi ameingia akilini tu ujauzito tu ndio mambo yao hivi.
Mosi, ni ujauzito hakuna kingine, maana kabla ya ujauzito tuliishi kwa amani.
Sasa ndio kuwa bure wewe. Hivi wewe unafikiri mwenzako ameridhika kuishi kwa hivi kama ulivyozoea? Wewe ujauzito umekuwa sababu tu, lakini mwenzako ameshakuwahi.
Jamani, vijana hapo mnachota maji au ndio mnaendelea kuongea na umbea tena?
Kaka ndo tunamalizia hivyo.
Mnamalizia muda wote jamani.
Jamani, si umetukuta lakini ni foleni hii au?
Kama wakuta ndio muda wote mnaniweka hapa bwana.
Sisi ndio tunajaza madeni lakini mbona hivyo?
Wanaume wakae kisimani.
Unafanya nini?
Mimi nawaza.
Kiakwambia. Tena usipokuwa makini, nyumba itakushinda na utarudi nyumbani kwenu mchana kweupe na kurusha.
Sasa sijui kuonyesha shoga yangu, maana siko tayari kabisa kuona ndoa yangu inaisha.
Sasa nikwambie, mwenzako ameshatangaza vita huyo. Unaelewa? Hakuna zidi kupambana, pambana Malongo, pambana.
Jamani,
Mnaongea umbea.
Wewe mbona mwanaume kuja kusimama?
Shauri yenu. Mwenyezi Mungu anasema la yadkhulu jannata namam, kuingia peponi mtu mbea.
Toka huko wao
Ndio.
Kila nikimwangalia Malongo nauona ucheshi na ustaarabu wake, na wala haendani na yale ninayoambiwa. Mbona anarandana na mwanamke anayenisumbua ndotoni? Hapana, huyu kwangu sio mtu mzuri kabisa.
Kasana za asubuhi.
Wanawake kasana na wake, waseme wasemao
Sana wanawake waliyemuani washike kamba wakajinyonge.
Mimi napenda kweli unavyoniimbia mama yangu.
Mwanangu, mimi nakupenda sana.
Mama, Bahati, karibu chakula, chakula kiko tayari.
Basi mwanangu, naona sasa jiko lina nafasi, liko wazi. Nenda kanijikie sufuria la ugali utupikie, njaa inauma mama.
Kwani mama kuna mgeni? Mbona chakula nimepika kingi sana?
Hamna mgeni yoyote, ila tu tumejisikia kula chakula tulichokipika wenyewe.
Hivi wewe, kwa unapoteza muda mwingi wa kujibizana na huyo, utadhani uko serikali za mitaa. Nenda mwanangu kapike, fanya haraka, njaa inamuuma wifi yako.
Mama, lakini mama mngeniambia kama amli. Maana nimepika chakula chote, sasa mimi nakipeleka wapi? Chakula ni kingi sana. Sasa huo si uharibifu mamangu wa chakula.
Alafu wewe hivi wewe unga humu ndani unanunua wewe, unasema thamani ya unga, unga unanunua wewe humu ndani mpaka unajua saa za humu ndani. Wewe usije ukanipangia sheria ndani mwangu, unanisikia? Mimi ndio naweza nikapanga sheria, nachokitaka nikifanye, sio wewe. Nakwambia hivi, kuanzia leo mimi nitakula chakula changu anachokupika mwanangu, mkamwana wangu na binti yangu. Wewe hicho chakula chako nenda kale na misikue yenu ya kule nyumbani kwenu. Mwanga mkubwa wewe. Haki ya Mungu. Nacheka kwe kwe kwe. Halina akili. Yaani angekuwa hapa Bahati hajatoka ningesema kidogo, ningemwambia nitabwenge lifise. Halina akili kabisa.
Umeona eh? Lakini mami natakiwa na mimi nifundishe mama.
Kiruga. Mwanangu kiwezi.
Naweza. Kwa nini ya mambo mengine niweze, afu leo nisiweze?
Haki ya Mungu.
Unanifurahisha mama yangu.
Mwanangu nakupenda, yaani nakupenda kama navyompenda Dutu, navyompenda Bahati, navyompenda Baba Dutu, ndio navyokupenda wewe.
Kweli? Mama.
Kweli kabisa, kwani wewe huoni? Mimi una mchana live wala siliogopi. Ndabwenge lifise, siogopi.
Una matatizo gani? Maana tangia jana nakuona hauko sawa. Leo umeamka hujaniambia. Sehemu uliokuja kujificha huko hujaniambia, mimi mpaka naanza kukutafuta.
Hamna tatizo, isipokuwa nimewakumbuka tu nyumbani.
Kuna shida?
Hakuna shida, sema nimemkumbuka mama, baba, mdogo wangu. Maana ni muda mrefu sana hawajaniona. Natumai na wao watakuwa wamenikumbuka.
Naona kama ni ghafla sana. Lakini anyway, haina shida. Watakwenda sana.
Sasa hivi
Sawa.
kweli
Yeah. Ila tu usichelewe kurudi.
nakuahidi mume wangu, sitochelewa hata kidogo.
Na mimi ngoja niende katika mihangaiko yangu basi.
Nikifika nitawasalimia. Hata siendelee nalo tena.
Nilikuwa nakwambia hivi. Nilikuwa nataka hivi umpelekee mzee wangu kule kama ndo salamu zangu arije wazima.
Yamo ndani wengine nitapeleka.
Haya. Kifika wasalimie.
Bila shaka zimefika. Safari njema. Nashukuru sana wazazi wangu kwa malezi mlionilea. Ni malezi mema mpaka leo naweza kuishi na kila mtu. Na pia leo nimefarijika sana kuwa na nyinyi ndugu zangu na familia yangu.
Lakini baba, mimi nina mashaka sana na maisha ya dada huko alipo, maana amepooza sana kuliko ilivyo kawaida.
Umeliona wewe mwanangu eh? Wewe mwana wewe, unaishije huko uliko? Eh?
Hakuna tatizo, mbona naishi vizuri tu mama.
Malongo, hii ni familia yako, huna haja ya kufikiri chochote kile, kwa sababu siku ya siku maumivu yako ni sisi wote. Maisha yako si salama hata kidogo. Haya, tueleze kuna shida gani?
Kweli na matatizo baba. Mama, naishi kwa tabu sana, manyanyaso, chuki, mateso yote ni yangu, nanyanyasika sana, lakini naamua kuvumilia kwa sababu siwezi kutoka, taaibisha wazazi wangu, lakini nateseka, nanyanyasika.
Mtu amebadilika na kunyanyasa, ama tatizo nini hasa mwanangu? Eh?
Mama, tatizo sio kwa Dutu. Dutu hana shida na mimi. Mama mkwe, bahati yangu, mama nanyanyasika. Kisa tu kama vile nishika ujauzito mimi sina. Mama, mimba imekuwa chanzo cha mimi watoto kunyanyaswa.
Basi mwanangu. Basi ataisha tu hayo.
Kama Dutu hana tatizo, hakuna shida kwa sababu ni mumeo. Hao wengine wapuuzi tu.
Baba Malongo, mtu anakwambia ananyanyasika alafu unasema avumilie. Kweli jamani? Ah.
Sasa mimi unalaumu nini? Ikiwa tatizo linajulikana na ushampeleka hadi hospitali kubwa ya wilaya, usilaumu tu wewe Malongo.
Acha kukulaumu mimi ninayo. Maana yake umezoea kuniachia matatizo mtoto peke yangu. Wewe ni baba wa familia. Unatakiwa usimame imara ili upate kuegemea mtoto. Ah.
Sasa jamani, ikiweza kuungana nyinyi kwa nini? Mnategemea nani wa kumsaidia dada?
Ah. Haya basi, nyamaza mwanangu. Hilo swala niachie mimi, nitajua cha kufanya. Hata kulia tu mwanangu.
Basi nyamaza bwana.
Hiyo mboga mpaka iive sio sahihi. Mboga hiyo
Sasa mboga yenyewe ya majani yangekuwa maharage.
Si ndo namshangaa kaka yako. Angekuwa mtu mwingine angesema ngoja ninunulie mke wangu nyama kwa hali yake ni aliyokuwa nayo, lakini baili tu umemjaa.
Hiyo mijani ndio kumetoboka basi na tumboni itatoboka toboka hivyo.
Kwa bahati nzuri buchani zimejaa nyama kibao.
Sasa niambie hali yeye, hali.
Hivi wewe mwanangu, hivi Malongo mkeo yuko wapi sasa? Mbona tangu jana asubuhi nilivyomtia machoni sijamwona hadi leo.
Mama bwana huyu aliniomba ruksa kwa kweli. Amesema anaomba kwenda kuwasalimia wazazi wake. Na pia aliniomba tena ruksa akasema kwamba atakaa kidogo kwa siku chache.
Alhamdulillah. Hivi kweli inaingia akilini aende akaone wazazi wake bila hata kunyaga mimi mamko yake. Mungu.
Mama na. Sasa wewe kuaga ile nguo yake vidunde. Safari nyingine haziagwi. Ameenda kuzindua mkoba wa baba.
We! Kelele. Unaongea ongea tu unajua wewe. Wakubwa wanapoongea unatakiwa unyamaze. Unapoka tu vitu.
Usimkatize, usimkatize, mwache aongee. Hivi asijua mkeo Mwanga mchawi hapa kijijini nani? Kijiji chote hiki kinajua kama mkeo Mwanga, asijua mkeo Mwanga nani?
Mzee.
Ulipokuja kumuoa mwanangu, ulikuja kwa heshima na ulikuja ulikuwa ni mpole. Kama mwanangu umemshindwa, mrudishe kule nyumbani. Mwanangu hana dhiki, mwanangu hana matatizo, na hata siku moja ng'ombe ashindwe na nundu lake.
Vipi baba unaingia kwenye mji wa watu bila hodi? Kama trekta bovu. Kulikoni mwenzangu? Mungu anausalimia.
We kelele hapa hapa, nisije kusema kofi hapa hapa.
Eh?
Ndoa yako mwenyewe imekushinda. Leo wewe wakuja kuongoza ndoa ya wao. Una hata haya.
We. Kelele kabisa, sitaki kusikia vilele vyako hivi. Mshenzi kabisa wewe. Mwenye ruhusa na idhini ya kuzungumza na kutamba katika uwanja huu ni mimi hapa. Sio wewe mshenzi wa kijiji cha pili huko. Unazungumza vilele vyako mshenzi hapa.
Sikiliza.
Mbavu kabisa wewe. Nini sasa?
Mimi siogopi lolote hapa. Ushanielewa? Siogopi lolote mimi. Na nitafanya kama mtoto nyuki. Watakujia sasa hivi. Sikiza nikwambie. Mimi sio mnyonge. Wakuja kunitambia kama hivi. Naweza nikafanya lolote. Subutu. Yule mwanangu hana shida ya aina yoyote.
Hivi una shida na mwanao nani? Mwanao mwenyewe mgumba. Ni heri hata ingekuwa papai bovu, papai dume lile unaweza ukalichimba dawa kuliko mwanao azai wa nini? Mwenye shida naye nani? Ndio.
Mimi kwa nyoko yetu tukioa huwa hatuachi mke.
Mtaona, mtaona
Mtaona wale namtaka maliza hapa. Mtaona wale namtaka mkwe wangu hapa.
Nimesema mtaona, mtaona.
Wewe nakuuma mfate sasa. Hivi wewe kilicho kuinua hapa miguu yako ngwangwa zako kakupeleka huko nyumbani kwenu ukaenda kutuchonganisha na wazazi wako, na leo kilichokurudisha hapa nyumbani kwangu ni kipi?
Alafu mama, kila siku naambia huyu mwanamke hajafundwa. Unaona sasa mambo yake, anatoa siri za ndani ya ndoa yake na kuzibaga ovyo. Na bora ulivyokosa kizazi, maana ulikuharibia watoto bure.
Na sasa nakwambia we bibi, wewe umeuchokoza mkaa. Huyo babako alikuja anapiga hapa kelele kama chizi na kile kinundu chake kichwani kama trekta bovu yule. Ipo siku yake hii moja tu nitamnyoosha.
Nimewasikia muda mrefu tangu nipo ndani. Kwa kawaida mtu anapokosa huwa hasemi namna hiyo. Mambo gani sasa mnafanya?
Ah, kazidi bwana.
Malongo.
Asiambie yeye nani? Lione.
Asante mama. Peleka girasi ndani. Halafu rudi tuje kuzungumza mwanangu.
Be baba.
Ndio, mwanangu Malongo. Linapotokea tatizo si vizuri kukimbilia nyumbani. Nishirikishe ni baba yako, nipo nitayamaliza. Umenisikia mwanangu?
Sawa baba, nimekusikia na nitafanya hivyo.
Nashukuru kusikia hivyo. Halafu kwa kawaida maneno maneno sio mazuri mwanangu, sababu yanaleta uchonganishi na picha mbaya katika maisha. Yamekwisha mwanangu. Mama, nenda kaendelee na shughuli zako.
Asante baba.
Na mimi nashukuru kusikia hivi.
Asante.
Malongo.
Nami.
Karibu.
Asante mwana. Karibu. Asante wangu. Safi naambia. Damosi. Hata usihangaike kuleta mkeka, mimi mkaaji basi.
Toroka mara moja, nimekuja kuna jambo nataka tuzungumze. Kweli Mosi, yaani nimehangaika vya kutosha kuinusuru ndoa yangu, lakini mambo yanazidi kuwa mabaya. Nimehangaika kusaka tiba kote bila mafanikio yoyote. Naomba unisaidie kwa njia yoyote ile.
Unajua usinichekeshe. Hivi nataka nikusaidie nini? Ikiwa ushauri wangu nimekupa na umeshindwa umeupuuzia. Nataka nikusaidie nini?
Mosi, ningepuuzia ningekuja mpaka kuniona hapa, jua nimetafakari na nimeliafiki swala hilo. Ndio.
Au umefika sawa, mimi sina tatizo. Kikubwa sasa utekelezaji uanze haraka kwa sababu subira yako imevuta chali.
Ah, dada yake Mia huyo.
Naambie.
Kwema.
Kwema. Za siku.
Upo.
Uonekani.
Nipo dada.
Najua hata pa kuishi.
Mbea huyo. Kitu karibu shughuli hapa kijiji kizima kitajua, nakwambia shughuli yenyewe itavurugika hapa hapa.
Wewe. Yaani.
Ninakumisije
jamani.
Ah.
Kwa kweli kama nikifanikiwa sijui hata nikupe zawadi gani.
Bwana we tulia. Mambo yote niachie mimi. Kikubwa wewe umeshafika. Kila kitu niachie mimi, ndio nyakanga mkuu. Mwenda kipitisha kwangu aliharibiki, akiharibiki kitu.
Wewe.
Upo. Wewe jiandae kusherehekea tu.
Asante sana shoga yangu. Sijui hata nikifanikiwa nikuandalie zawadi gani.
Mimi nipe zawadi gani? Utanipa zawadi gani mimi? Mimi sihitaji zawadi aina yoyote. Zawadi yangu mimi kwako wewe uwe na furaha na amani na nyumba yako basi.
Asante sana Moshi. Kwa kweli ya kufurahi kwa ziki ndio kusherehekea naye siku ya mavuno.
Ah, shoga yangu.
Haya bwana, utasalimia.
Haya, salimia na wewe.
Haya.
Tumepata taarifa kwamba mama anaumwa sana. Kwa hiyo ni vyema ukajiandaa ili uende kumsaidia kazi.
Sipio mdogo wangu. Mama amepatwa na nini? Sitaki kuniambia kama mama yangu amekufa.
Hapana dada. Mama ni mgonjwa na amezidiwa sana. Bado anahitaji mtu wa kuwa karibu naye zaidi.
Sasa mimi nadhani muda sio wa kudiscuss. Ni vyema ungeacha shughuli zako unazofanya, uingie ndani ujiandae ili uende ukamsaidia mama kazi.
Malongo langu vipi?
Abdul, kwani nimekwambia lako sikupi. Mbona unakuwa hivyo na wewe naye?
Mimi nataka kuondoka bwana.
Karibuni. Jembe.
Mama.
Bwana naomba hela yangu basi. Mbona?
Abduli. Alikwambia kupiga hela yako nani?
Mimi na kazi kibao bwana.
Shilingi bwana wewe. Una 2,000?
2,000. Sasa unaona ni watu wangapi?
Abduli. 2,000 Abduli.
2,000 ndio.
Mpe hela yake.
Wanawake.
Yaani mtu mwenyewe kazi haiwezi. Sio hiyo naanza kwenda ya mwenzetu.
Hivi namsikia nini huyu? Mama! Njoo.
Watoto mna dhambi nyie.
Mama mmemleta. Mama, hebu usiseme hivyo. Hivi bila kufanya dhambi hiyo, haya bibi yetu ungemtoaje kwa mumewe?
Sasa jamani, mimi nadhani mlichonituma nimekikamilisha tayari. Kwa hiyo dada, naomba nipatie kile ulichoniahidi, mimi niondoke zangu niwaache na mambo yenu.
Mtoto una roho ngumu sana wewe. Yaani dada yako kapata matatizo baada ya kumpa msaada wako, ndio kwanza unadai malipo.
Mama.
Mimi ndo nilimwahidi kwa mwacheni huko.
Hata kama huyu ni dada yake.
Mama.
Ila jamani, yani kasimama vizuri kama muigizaji yuko kwenye jukwaa anafanya kazi yake. Yani mimi alipotokea tu kwanza. Mtume. Mungu wangu, mamangu akubwa na nini? Maana nikaanza kutetemeka na kutetemeka. Sipio ndugu wangu, mama kakubwa nani? Nishasahau.
Mama, unamwona mwanao lakini. Hasa uko na sahau sahau nini? Hivi wewe naipaka lini utaambiwaga wewe?
Ili nilijua tu kama linakuja.
Alipokuwa naogopa sasa. Nakwambia amejikunya nikasema leo
Toka hapa.
Basi nakwambia wewe ndio umepata hiyo hela, urudi leo mpaka usiku. Ninapokujua
Mimi na babako tumeishi vizuri sana na amenisaidia mambo mengi sana tu. Ndio maana rafiki yangu alipopata matatizo nikaona kimbilio langu ni kwako. Ni kweli babako ameondoka, lakini amekuacha wewe Goku. Naomba unisaidie. Naomba unisaidie rafiki yangu.
Mercy, mimi siwezi kukusaidia. Hizi shughuli mimi nimepumzika muda mrefu sana kuzifanya. Na pia mara nyingi shughuli zako hizi zinakuwaga ndefu, zinakuwaga ngumu sana. Nilikuwa naona jinsi ambavyo ulikuwa unampa shida marehemu mzee. Mimi siwezi kuwasaidia.
Goku, nakuomba tafadhali, niko chini ya miguu yako. Sina kimbilio lingine zaidi yako. Kweli babako hayupo tena, lakini amekuacha wewe Goku Ngoma. Mimi naamini wewe ndio unayeweza kunisaidia matatizo haya. Please, naomba unisaidie.
Kaka, hebu naomba uniangalie usoni. Ukiniangalia utaona dhahiri wazi kuwa mimi nina matatizo. Moyo wangu umekuwa sugu kwa mateso ninayoyapata. Naomba unisaidie. Siku zote wanasema mwanamke anakuwa wa kwanza. Hebu nifanye mimi kuwa wa kwanza kwako. Kaka, sina amani, manyanyaso, mateso, mimi ndio furaha yangu. Naomba unisaidie kaka yangu.
Naomba unisaidie ndugu yangu.
Mimi nitawasaidia. Lakini Mosi unaniweka kwenye wakati mgumu sana. Bahati nzuri kuna ndugu yangu ametoka huko katika kupika masuala ya kiganga. Kwa hiyo nitashirikiana katika kazi.
Asante.
Asante.
Alali yawe.
Habari yako kaka?
Za saizi.
Huyu hajui Kiswahili hata kidogo yani. Ukakula msa.
Sawa suluhu wenyu.
Anasema yeye mzima tu. Alali yawe. Kweli na mlimo ya kulagula wana.
Isina nkhani yo milimo niendi abana.
Malongo, usishangae. Mimi najua kila kitu kuhusu wewe. Ukishakanyaga katika ardhi hii, hakuna unachoweza kukificha. Wewe unasumbuliwa na masuala ya uzazi, na pia huna amani katika familia yako, hali ambayo inapelekea uamini kwamba mke mwenzio amekuroga, eh? Ni kweli kabisa amekuroga, lakini kakuroga kwa kushika ujauzito. Hajui uchawi wa aina yoyote ule, na wala hajawahi kushika dawa.
Isipokuwa kwao tu kuna mambo ya mizimu mizimu, na hii ni kwa ajili ya kuwalinda wao wenyewe tu. Kwa hiyo endapo utapata ujauzito, kila kitu kitakuwa sawa, kitu ambacho mimi siwezi kabisa kukusaidia.
Kaka, naomba unisaidie. Si umesema utanisaidia jamani.
Nitakupa dawa, kazitumie, alafu kesho utakuja kuniambia kitu gani kilichokutokea. Sawa?
Sawa.
Malongo. Malongo. Umelala, hii dawa umemwachia nani?
Nimejaribu kuinywa maji ya uchungu. Yaani ladha yake.
Wewe mwehu kweli, hivi toka lini dawa ikawa tamu? Hebu shika ujikaze. Kwani yeye kukupa kipomba anataka kukukomoa?
Mama.
Pendi dawa wewe. Hai. Tafikiri unakunywa sumu.
Mama ya uchungu.
Hebu kunywa huko. Haya, umekufa. Usisahau kunena matatizo yako na ile ya kuweka chini ya ulimi. Haya, usiku mwema.
Na kwako pia mama, ulale salama. Chochote. Mimi najionea mambo tu, mambo ya ajabu ajabu, mambo meusi.
Sasa sikuelewi, eh? Ina maana nataka kuniambia kwamba hujaona kitu chochote usiku kucha?
Yaani sijaona kitu chochote, naona malenge malenge. Ndoto.
Malengo gani sasa mimi natisha?
Ndoto si ndoto, mauzauza si mauzauza.
Karibuni.
Asante.
Habari zenu?
Salama.
Karibuni.
Asante.
Karibuni sana.
Asante, habari za toka jana.
Njema kabisa za nyumbani.
Salama.
Mimi naona tusipoteze muda.
Ndio.
Sasa hebu niambie, jana kitu gani kilikutokea?
Yaani sijaona chochote. Yaani sijaona chochote kile.
Una uhakika bibi?
Ndio. Yawezekana labda nilikosea masharti.
Hapana, si kweli. Kila nilichokuelekeza kufanya ndivyo ulivyofanya. Na mimi ninapomtibia mtu basi huwa ninamfuatilia hatua kwa hatua.
Wewe shida yako nimeshaifahamu.
Njoni. Mimi hamwezi kuniongopea chochote. Tazameni pale.
Dada Malongo Dutu, karibu sana. Pole sana kwa matatizo yanayokukuta, lakini usijali, hivi karibuni kila kitu kitakuwa sawa. Ni kweli umezunguka katika hospitali tofauti tofauti sana, lakini hawajakupa jibu ya kutakasa moyo wako. Ukweli ni kwamba hauna uwezo wa kushika ujauzito.
Ina maana maisha yangu yote sintokuja kuwa na mtoto wangu mwenyewe. Hivi mimi nimekosa nini?
Malongo, achana kabisa na hiyo kazi unataka kuifanya, kwa kuwa sistahiki hata kidogo kuona machozi kwa kiasi kikubwa kwa mwanadamu. Hivyo basi utanifanya niweze kupata adhabu kubwa sana. Vizuri sana, hakuna kitu, dawa wala mtu yoyote yule duniani anaweza kukupa msaada isipokuwa Goku Ngoma peke yake. Hata sisi wenyewe tumeamua tu kukuhurumia. Hivyo basi, kama uko tayari, ni lazima uwe jasiri, kwa sababu ni lazima tufanye udhulumishi, mimba ya mke mwenzio ije kwako. Na kama uko tayari, nenda ukamwambie Goku Ngoma, nasi tutampa maelekezo jinsi ya kufanya. Sijui umenielewa? Ndio, nimekuelewa.
Hivyo ndivyo ilivyokuwa. Kwa kuwa mtabibu wangu masuala ya kina mama ameshasema tutawasaidia, basi mimi nitajua nifanye. Lakini kuna sharti kubwa, akikaribia kujifungua mke mwenzio ni lazima. Sawa? Hili swala halihitaji maamuzi ya kukurupuka haraka haraka. Hebu nenda kajifikirie, utakapokuwa tayari utarudi hapa. Lakini hakikisha ndani ya miezi huwa umeshapata maamuzi na umerudi. Natakiwa tufanye haraka sana. Sawa?
Asante sana, nashukuru sana Goku.
Haya, karibu tena.
Asante.
Mosi, lakini kwani unakuwa hivyo eh? Hebu naomba unisikilize basi kwanza eh.
Yaani najuta kabisa kupoteza muda wangu, alafu mwisho wa siku hakuna chochote kilichofanyika.
Usiseme hivyo Mosi. Usinichoke, mimi ni ndugu yako. Kama ndugu yako lazima unisaidie, tupambane, labda huenda siku moja tutafanikiwa.
Upambane na nani? Mimi siwezi tena upuuzi huo. Sawa? Kama umezoea kuishi kwa nguvu ya macho, endelea na utaratibu wako mama, mimi siwezi. Hivi unafikiri unaweza kupanda mlima kwa kutazama kwa macho eh? Kitu kinaitwa tatizo. Narudia tena, tatizo. Unafikiri kinaweza kutatuliwa kirahisi rahisi hivyo?
Mosi, kama siwezi kupata mtoto hadi niue, kwa kweli mimi siko radhi. Eh? Mosi, mikono hii ibebe mtoto. Yaani nimemwaga damu kwa mikono hii, alafu mikono hii ambayo nimemwaga damu ndio mbebe mtoto. Kwa kweli Mosi, mimi nitakuwa siwezi. Nitakuwa nimefanya nini sasa? Zaidi ya kuwa nimejitia mkosi, mimi siwezi kwa kweli, hapana. Utanisamehe tu kwa kweli.
Sawa mama, mimi nimekuelewa. Anayetaka mtoto ni wewe wala sio mimi. Kwanza najishangaa sana kumhangaikia mtu asiyekuwa asiyeweza kujihurumia mwenyewe. Ila nikwambie kitu kimoja cha maana sana. Ona fahari kuuchezea udongo ulioloana kwa maji leo. Ila siku utakaponyauka utaona uchungu wake utakapoanza kubandua kwenye ngozi.
Mosi. Mosi.
Niache bwana wewe.
Yangu nilikumbuka sana, ila kwa sasa amani yangu ya moyo imerejea baada ya kuona uwepo wako, maana nina kweli ya kula mapishi yako. Si unajua funga diko diko masotojo menyu menyu nini viarage vile.
Ilizo na matatizo sana. Hata mimi nilikumisi mno. Sasa ndio furaha yangu.
Sasa mimi ndio mume wako. Nisipokufariji mimi unafikiri atakufariji nani jamani? Yaani nikwambia kitu kaka. Yaani hapo ulilenga penyewe kabisa. Wao hujakosea kulenga ndoano yako.
Alright.
Vipi shemu? Hali yako zangu huko mama naye pia anaendeleaje?
Nimemwacha kidogo anaendelea vizuri, lakini wengine wazima kabisa.
Haya mke, mimi kuja kukusabai tu mara moja na kujua maendeleo ya mkwe mzaa chema. Sasa mpishi mwenye kupika vitu vinavyopikika. Wewe mbaya.
Haya poa. Malongo mke wangu. Tangia urudi hauko sawa kabisa. Inaelekea kuna kitu mnificha.
Wasiwasi wako mume wangu. Kitu gani kitanitatiza mbele yako mume wangu kipenzi?
Wewe ni mke wangu na ninakujua vizuri sana, ukiwa tofauti na ukiwa hauko tofauti. Sikia nikwambie, kama kuna adui anayekupiga kwa mawe, mimi naomba usimrudishie, bali aokote, ahifadhi, kisha yajengee nyumba. Kesho mawe yakimuishia, atakuja kuomba hifadhi kwako kwa nidhamu. Na wala usikae na fikra zako kukaa kuwaangalia wao au kuwasikiliza wao. Ni vyema ukakaa ukaniangalia mimi na kunisikiliza mimi mwenyewe.
Asante sana mume wangu kwa kunipenda na kunijali na kunifariji pia. Asante.
Ya, mimi najua jukumu langu pia, kupenda, kukujali, kukupa furaha. Sasa sikia, na kitenge mimi wax imewaka iko ndani kitandani pale nimeweka. Ukifika vua hizo, jaribu kile kitenge, je kitakubana kikubana,
Kitenge toka lini kambana mtu?
ndio uende sasa ukajaribu. Vya kisasa hivyo vitenge hatari.
Mungu. Kweli.
Right. Wewe nenda. Nakudanganya mke wangu. Hamna cha kitenge, hamna cha chochote. Nitumie mahali yangu. Nitumie mahali yangu mkajaa bibi wa babu.
Wewe na wewe vyombo. Singeniambia tu tusaidiane tumalize haraka. Maana mwenzio na hamu kweli ya kupiga story.
Vyombo vyenyewe hivi wifi yangu sasa hivi namaliza.
Haya, ngoja nivumilie tu wifi yangu, osha tu hapo maliza.
Hivi wifi, unajua mwenzio ana haha kweli kuhakikisha mimba yako inaharibika, lakini nakuhakikishia atadunda.
Yaani mimi mwenzio mlipokuwa mnaniambia kuwa ni mchawi, nilikuwa siwaamini. Lakini leo sina hamu naye.
Kama Mungu alivyonena kuwa akumlikae mchana usiku anakuchoma. Wewe ulikuwa unafikiria alikuwa anamaanisha nini? Sisi tunaijua familia yao vizuri. Mama yake anaogopeka sana kwa uchawi. Halafu si unamkumbuka yule mzee aliyekuja hapa nyumbani na kutukana siku ile? Basi wewe ni baba yake. Wewe mwana vile vile ni bibi wa wachawi wote wa kijiji chao, na anaogopeka kama nini, ndio maana namuona anajiamini vile.
Alafu nafikiria kaka Duku ndio akili yake kumng'ang'ania Malongo. Wewe babake ndiye aliyemroga. Ile sio akili ya kaka yetu.
Yaani mimi zamani nilikuwa nampenda mwanamke yule kwa hiyo alikuwa akinionyesha, lakini kumbe mwenzangu alikuwa akinichezea shere. Yaani sasa hivi namchukia.
Natamani hata nimwekee sumu ili afe. Sema naogopa kufungwa tu.
Hata usiogope kufungwa, mimi nitakusaidia.
Mimi na wewe tena akija kunifunga pingu hapo nakwambia
Ili yangu sijui huko.
Haya. Naona umekaa hapo unasubiria nini? Hebu tupishe hapo, sisi tuna maongezi yetu.
Ah, dada. Kwani nyinyi mkiendelea na mambo yenu na mimi nikiendelea na mambo yangu kuna tatizo gani?
Wewe nimekutuma maji wewe ukachota maji.
Ah.
Kutoka.
Lakini mambo mengine ni uonevu tu.
Wewe nitakuzibua sasa hivi ujue. Potea hapo. Nitakuzibua sasa hivi. Na wewe kulikoni?
Nimechoka kubadili bora yangu kwa Leana. Na wala sioni umuhimu wa kuichuza furaha yangu kisa misimamo duni. Nimedhamiria kuwa wa mwisho kuanza, lakini wa kwanza kumaliza.
Unajua unaongea ongea, tu hata sikuelewi unamaanisha nini. Unasemaje? Yaani sielewi.
Nimebaini hata visivyobudi utendo. Kama sio kwa mapenzi, basi kwa wizi.
Unamaanisha nini?
Alianza kunichukulia mume wangu, bado nikampenda. Akachukua amani ya nyumba yangu, nikaendelea kumpenda. Akachukua maelewano na amani ya nyumba yangu, haikuwa sababu ya mimi kuacha kumpenda. Sasa ameona haitoshi, nataka kuchukua uhai wangu. Nitakuwa mpumbavu kama nitaendelea kumpenda. Lazima afe.
Ama kweli mchelea mwana kulia, kulia mwenyewe. Oh, mdogo wangu yule sina matatizo naye, sasa kiko wapi?
Yaani mama, kwanza hiyo siku tumetoka kule kwa mganga. Almanusura tugombane huko njiani. Na niliapa sitomsaidia tena mwanao. Basi tu ndio ndugu yangu tena nitafanyaje?
Mateso yote ulivumilia, lakini eti maneno tu ndio yamekubadilisha.
Mama, hakuna bingwa wa maumivu. Usistaajabu kumuona yule shujaa aliyetabasamu kwa ujasiri siku aliyopata msiba. Huyo huyo akawa dhaifu kwa kutoka chozi la mnyonge siku aliochomwa na miba. Mateso, kashfa, matusi na manyanyaso, hayo ndio alikuwa maisha yake Malongo.
Kwani hujui kuwa harufu mbaya na sauti kubwa kuliko muonekano wa mzoga unaotoa harufu hiyo? Ho. Ha.
Mtoto mbaya sana yule. Kanitoka maabani. Sina hata amnaye. Anataka kuniulia mwanangu. Mshenzi sana yule.
Wala hana haja ya kutisha mamangu. Kwa sababu kwanza ashachelewa. Wakati yeye anafikiria, si tushaanza kutenda.
Umeona?
Eh.
Mama, Mosi, sasa hivi nimekuwa. Siangalii tena nyuma wala sina muda wa kumfikiria mwingine.
Haya, utaona.
Malongo, hii ni kazi kubwa sana kuliko ambavyo, na pia kazi hii ni ya hatari kuliko kazi zote ambazo tumeamua kuifanya kazi hii kwa ajili tu ya kukusaidia. Unatakiwa kuwa makini kupita maelezo, zingatia masharti yote ambayo, endapo ukifanya kosa kidogo, basi utasababisha
Ale nilombe kukungoma. Kwa mene mkase mhinza yuno. Atuje mwana nakota uswanu kutore wako. Kuna walume wagocha uronde wetu. Kuna walombeni. Mletee kamtacheo hose ala.
Kivuli hiki ndio mimba yako wewe. Kadri ambavyo mimba yake itakuwa inakuwa, ndivyo na ya kwako pia itakuwa inakuwa. Atakapokaribia kujifungua ni lazima tumlete hapa. Akishajifungua tunamuua. Wewe unaondoka na mtoto wako. Jiandae kujua mama.